Juste Mukata, sijui watamua waipiga, sijui watamua wapeperushe mpira je, sijui watamua peperushe mpira je. Amani Rutayisire Mwamuko Goli, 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 goli! Fimbo! Fimbo! Shikote! Shikote! Free kick moja kabisa. Nakwambia Basuru ni free kick moja ambapo ni mchezaji mmoja ambapo anaitwa Amani. Neno moja kwa Amani.
Amani ni mchezaji bora sana kwenye free kick, akarusha free kick yake kabisa, ni vigumu sana kuidaka nakwambia.
Ambo Amani huyu akisha akiamua anarusha free kick, kuikamata huku unajifanya sungula, ukuwe unajikamata nyao, ukuwe sijue nikwambieje ndugu yangu. Amani Rutayisire huyu ni mgumu kwa mpira, mipira hii ya free kick. Ana mikwaju kali akiwa ananyanyua nguzo ya shuti, unamuona kabisa anatisha. Contre-attaque ya Etincelle, Fashingabo Ismail, Fashingabo Didier, goalkeeper Fashingabo Didier, mpira na udaka vizuri. Etincelle bao mbili kabisa. Etincelle akiwa anaandika bao la pili. Arakaza Makartir hapendi kabisa ingizwe goli kabisa. Arakaza Makartir akiwa piga chenga la mwili kwenda Etincelle anagaga chini, akiwa anamtia chini kabisa, akiwa na gaga chini kabisa. Etincelle wanacheza kama wanaume. Etincelle wanajua kama mbele yao wana machikari, wana mkula baada Sunrise, wana baada ya Sunrise wiki ijayo wataenda kumenyana na APR Kigali Pele Stadium. APR ikiwa inataka bingwa, ikiwa inataka bingwa, ikiwa inataka kombe. Sijui kabisa pambano litamalizika vipi. Ndio maana wanaamua watie nguvu zao kwa mechi ya Sunrise, wakuwe na point 28, wakuwe na point 28. Huseni cheza Fashingabo, Fashingabo Didier mpira anaudaka vizuri. Sunrise mambo sijue hawatafaa kitu hapa, mambo ilishakwisha hapa. Sunrise mambo ilishakwisha. Etincelle wanasonga mbele na bao 2-0.
Adam,
Sunrise wananunge mbele ya lango la Etincelle. Kona,
Adam,
kona ya Sunrise.
Bibi.
Etincelle mu rugo ni mbi. Nyumbani Etincelle ni ngumu sana. Mukongo ya Robert. Kona anaitosha hawa.
Hawa anatosha kona kabisa. Ilikuwa ni mpira wa matatizo mbele ya lango la Etincelle. Robert Mukongothya, Robert Mukongothya, Robert Mukongothya, Uwambajimana Kaunga, cheza vizuri katikati. Chiza Huseni ananyang'anywa mpira, anacheza, analala chini. Mwamuzi anasema isikuiona. Cheza kumtafuta Fesi Mubiru. Sajati Niyonkuru kafupi kana utosha. Mukongothya! Goli, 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 goli! Sunrise! Robert Mukongothya! Robert Mukongothya kwenye mita 25 kabisa, sokota nguzo ya shot. Mark Arthur Arakaza akiwa anatia mikono anasema hii shuti ya Mkongothya wairudisha hivi. Mkongothya kutoka Mukura ni mchezaji wa mikwaju mikali sana. Haipotei, unamwona haipotei Arthur kabisa. Etincelle wanafanya mabadiliko, Frank akiwa ni mshambuliaji anatoka, kunaingia mshambuliaji ambapo anavaa namba 19 ambapo anaitwa Sajat.
Genda wicare. Jya kwicara.
Ambapo anaitwa Sajat. Mukongothya. Sunrise inatafa mabadiliko ya wachezaji mbili. Chiza Hussein. Chiza. Chiza. Mpira, Sunrise wanakamata mpira.
Aracyari iminota mwana.
Cheza vizuri Mukongothya Robert. Robert Mukongothya.
Iriya weekend
Robert Mukongothya si yazoea mikwaju yake, si yazoea mikwaju yake. Mchezaji namba 15 mgongoni, ambapo alianza mpira zamani, alichezea timu College, Groupe Scolaire College. Anatoka College anaenda Rugende akiwa ni kocha. Kocha huyu ambapo anaitwa bundi tu wa mpira Mwira Hassan anamubeba kwenye Sunrise. Huyu sasa ndio maana huyu anaingia. Mwamuzi huyu ana kipinga kingi, eh? Firimbi imekuwa nyingi refa. Punguza, punguza kipinga. Dakika 28 za mchezo. Etincelle kwina palaha. Sajati Niyonkuru. Mpira ni wa kurushwa na Sunrise. Ehe. Anainua mpira tena ni wa kurushwa na Sunrise. Etincelle kurushwa tia kwa kapteni wao ambapo anaitwa Hussein Jideo Bivula Kona. Jideo Bendeka. Mashabiki ni wengi sana hapa Muganda. Uwanja haukufurika, lakini mashabiki wiko. Kona, kona ya Etincelle. Hussein anaenda peperusha ile kona.
Namba 5 mgongoni ambapo anamvaa ambandi Huseni Robert anatosha, cheza vizuri, mpira unatoka nje, mpira ni wa kurushwa,
Akora amashusho agoye, yahereje umuntu uri hafi ye cyangwa agasubiza inyuma.
mpira ni wa kurushwa.
Dore ukuntu umusifuzi ari kubisiba.
Ana kurusha nayo ilishakuwa tatizo kweli. Kipasa Saja oh, Didiana Upach. Didiana ukamata vizuri,
Nidunde.
cheza vizuri. Sunrise Mukongoria Robert, mpira ni wa kurushwa na defender wa Etincelle. Marine ilitwanga Kiyovu vibaya sana, bao 3-0. Gedeon Chiza Hussein. Etincelle wanaanza fundisha, cheza vizuri kapteni, timu kapteni Saja Didier anaukamata vizuri. Didier Fashingabo Didier. Sunrise na mpi haipotei, anaitwa Makartile. Dakika zinayoma, dakika za mchezo, tuko kipindi cha pili cha mchezo. Cheza vizuri Sunrise katikati kiwanjani, tia kukichwa, rudisha Sunrise namba 25 mgongoni, tafuta Robert Mukongothya, cheza vizuri kabisa. Elisa akiwa ni namba 15 mgongoni, alichezea shule la sekondari la Kureji Nyemeramigo, akatoka kaenda Rugendi, akatoka Rugendi kocha Hassan akaamua kumbeba Nyagatare. Mashabiki ni wengi pale kabisa, wenye timu Fan Club. Etincelle Gedeon Gol! Etincelle wanakosea, Etincelle wanakosea bao. Ilikuwa ni bao la tatu, lakini anapiga mpira umepaa unagaga chini. Sajati Niyonkuru piga chenga la wilaya moja. Chiza Huseni piga chenga, Kipasa piga chenga, anamtafuta Sajati, sio Sajati, anamtafuta Robert Mukongothya.
Anacheza kiwanja chote huyu, akiwa ni defender, akiwa ni attack. Cheza Gideon. Mwamuzi anasema umemchezea ndivyo sivyo, sio kosa la kadi. Mwamuzi aliye anasema sio kosa la kadi. Uwambajimana leo cheza vizuri kwa Robathi, cheza vizuri kwa Vedaste Nibizi, mpira ni wa kurushwa kuelekeza langoni la Etincelle Sunrise. Cheza vizuri mbele ya lango, namba 11 mgongoni, anarudisha kwa namba 4 mgongoni. Cheza cheza cheza, mpira inakuwa kabisa, inakuwa ni foul. Mpira ni wa kuelekea kwa lango wa Sunrise. Unaona munani coach huyu mwenye yuko kwa benchi ya ufundi hapa ya Sunrise akiwa ni Jackson Mayanja hakubaliane na mwamuzi, anasema mwamuzi, kila saa unapuliza kipinga, kila saa unapuliza kipinga. Nani Uwambajimana leo cheza vizuri kwa Kaunga, mzee wa kazi. Kaunga anarudisha kwa Didier akiwa ni goalkeeper. Mpira ni wa kupeperushwa na Etincelle, mpira ni wa kupeperushwa na Etincelle. Tuko hapa kwa uwanja Umuganda, tuko hapa kwenye Umuganda Stadium. Etincelle wanacheza mpira wa kujihami. Etincelle wanaongoza, hawapendi kupoteza hii mechi. Etincelle hawapendi kupoteza hii mechi. Anamnyang'anya Robert Mkongotia, mpira anatoka nje, mpira ni wa kurushwa. Mbele ya lango la Etincelle. Hatari, hatari, hatari! Etincelle naokoka. Judeo Bendeka, foul. Foul. Etincelle mufanye angalisho. Etincelle mufanye angalisho. Etincelle mufanye angalisho. Jackson anamwambia wewe hauoni makosa? Anasema mimi sione kitu. Anasema viishe basi. Anasema se viishe basi. Anamwambia se vimalizike basi. Watu ni wengi ambapo wanatarajia sauti yangu. Anasema hey, kumbe wewe utenoka ukasema machi kwa lugha ya Kiswahili 5 kwa 5 sijali. Sunrise wanashuka. Sunrise hawayapoteza tamaa. Sunrise hawayapoteza tamaa, wanasema kuna dakika 15 za kucheza, kuna dakika 15 za kupanda na pambano. Sunrise wanakosea bao mbele ya lango. Ningesema nini hapa? Sunrise ningekuwa naishiwa na maneno. Ningeishiwa na maneno hapa.
Cheza vizuri, mpira ni wa kurushwa na Sunrise. Cheza vizuri Sunrise, chenga chenga, mwamuzi anasema umemtia chini, ndivyo umemtia sobeko sobeko. Wambajimana Leo Kaunga, Kaunga anaachilia kombora shuti akiwa anamtafuta Robert Mukongoria. Mwamuzi anasema mpira ni wa kuelekea kwa lango la Sunrise, ikiwa inatoka kwa lango ya Etincelle. Ukiwa unatufuata hapa kwa Akame na Mto TV, tukiwa tunapeperusha match. Tukiwa tunapeperusha match 5 kwa 5 sipunde sipunde kabisa. Jordan cheza vizuri. Mwamuzi anasema umemchezea ndivyo sivyo. Mwamuzi anasema wewe umemchezea Jordan vibaya. Rajab anasema nini hapa? Anasema mwamuzi hauoni. Mwamuzi hauoni. Anamwambia sasa funga hivi. Wewe usipande wazi, usipande kiolela. Usipande kiolela. Cheza vizuri. Etincelle, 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 Jordan. Nani huyo anaitwa? Mpira ni wa kurushwa na Etincelle. Akiwa ni Gideon. Gideon, Gideon, Gideon. Etincelle inacheza kufa au kupona. Etincelle wanacheza kufa au kupona. Cheza vizuri Justin. Sunrise. Sunrise, Sunrise, Sunrise. Minaishiwa na maneno. Minaishiwa, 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 minaishiwa. Minaishiwa. Nani mwenye anafungia hii goli Sunrise? Umri wa miaka 19. Wachezaji wote wamekata tamaa, uwanja wote kimya. Uwanja wote kimya. Oh! Arakaza MacArthur, Arakaza MacArthur, Arakaza MacArthur, Arakaza MacArthur, kimya. Yeye MacArthur hakubali defender yake, anasema mimi sikubali. Siyo siku nzuri hapa. Sunrise kutoka Nyagatare, bao zote wamezigomboa. Bao moja wanaitosha, bao ingine wanaitosha. Wa kujihami isijue kipa et kufa Cheli, ikiwa ni mache Etincelle iko kwa eneo la cheza chini.
Etincelle iko kwenye eneo la hatari. Kama mupate hizi alama, mutende menyana na APR, mutamenyana na Rayon, mutamenyana na Mukura. Vikwazo biko mbele ya Etincelle. Oh la la. Sunrise, Sunrise. Kibonge, mwamuzi kocha anasema ngoja nitie Kibonge, anamtosha namba 10 Chiza Hussein Mugabo, anatia Ibrahimu Kibonge. As ndio. Ase wana pale ngambo masha mwamu cha bao mbili wanazitosha Etincelle. Etincelle wakiingiza bao mbili, walikuwa wanaongoza na bao mbili. Mukongotya Robert anatosha bao ya kwanza, huyu kijana 19 ambapo anaitwa Maherezi anatosha mpira, ikiwa ni faru ya wadefenda. Aha, kipa Fashingabo Didier, minite ya kocha ya mchezaji Fashingabo Didier. Hatari, hatari, hatari! Dakika za majeruhi, dakika wakiwa wanapatia mchezaji, wakiwa wanapatia kipa tibabu. Hii benchi ya ufundi kabisa. Pale ngambo wanaimba nini? Ngoja tuone. Ngambo wanaimba hawana coach. Ngambo wanaimba aseme, ngambo wanaimba aseme hatuna coach, ikiwa ni mashabiki wa Etincelle. Sijue juu ya nini nacha wana Etincelle kabisa. Hii ni shimo, hii ni shimo kabisa. Marine inasimama imara, Etincelle iko karibu na shimo. Etincelle wanashuka, anautosha. Sijui mwamuzi, aha, akiwa anaongea na mwamuzi, anakamata, anampatia kadi, anakamata kadi ya njano refari, refari anampatia kocha wa Sunrise Jackson kadi ya njano. Dakika 4 za mchezo, mwamuzi anaongeza dakika 4 za mchezo ili pambano iishe. Dakika 4 za mchezo ili pambano iishe. Dakika 4 za Berero, Sunrise inakosea gol. Sunrise inakosea gol.
Wachezaji ambapo wanacheza vizuri kipasa. Ahangaha bigeze umutoza aravuga ati reka turebe noneho ubuhanga bw'abakinnyi nibura, ariko iyi match no gukira ni match isize Etincelles mu cyobo. Umunye match ikomeye cyane kabisa, match ikomeye, match ikomeye. Etincelles igize 22 ninganya, iminota 2 niyo isigaye yo kwenjoyinga, iminota 2 yo kwenjoyinga niyo isigaye, iminota 2 yo kwenjoyinga niyo isigaye. Abafana ba Etincelles ubu bagiye kumena umuceri, Etincelles bagiye kumena umuceri. Abafana ba Etincelles bafite byinshi byo kuvuga, bafite byinshi byo gutangaza. Mana nyagasani, katurebe, reka turebe kabisa, hasigaye umunota umwe. Rwose iminota 4 bongeyeho. Sunrise ubona ko iravuga ati twebwe twikinire, arizamukira amahirwe ya nyuma ama Kibonge yaragerageje uburyo bwo guhagurutsa abafana ariko biranze. Cyari igitego cya saison, cyari igitego cya saison. Umukino ukaba urangiye ahangaha kuri stade Umuganda, umukino ukaba urangiye ibitego 2-2, umukino ukaba urangiye ahangaha kuri stade Umuganda. Katurebe abasore b'ikipe ya Sunrise, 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 Sunrise kabisa. Abasore b'ikipe ya Sunrise imbere y'izamu rya Etincelle ni kufra. Etincelle 1, Etincelle 1, Etincelle 1, kufra Sunrise. Katurebe abasore b'ikipe ya Sunrise agiye kuyikatamo mukongo cya Robert, ahereza Meya. Katurebe awukuraho, umusifuzi aravuga ati mwaraririye, mwaraririye, mwaraririye. Reka turebe ikigiye kuba gikurikiraho kabisa. Igitego ni kimwe cya Etincelle. Abafana ni benshi ahangaha ku Muganda, abafana ni benshi ahangaha ku Muganda. Reka turebe uwo bita Gedeon Ndonga akinana n'uwo bita Jordan. Katurebe kina neza cyane abasore ninde Jean d'Amour Meya kina neza cyane n'uwo bita namba 7 mgongoni ya Fesi. Uwo bita Meya akaba ari we ugiye kurengura wa Sunrise. Abasore ba Etincelle ubona ko bari hejuru cyane cyane cyane. Babuwa Samsoni urabona ko Babuwa we avuga ati ngerekane iturize mfite ikibazo. Ararengura nimero 22 Meya Jean d'Amour imbere y'izamu rya Etincelle. Reka turebe umukinnyi w'umunyakenya shyira ku ruhara wagira ngo ni Josh Onyango. Kina neza cyane Frank, kinana neza cyane n'uwo bita Jordan, kina neza cyane n'uwo bita Chiza, kinana na Kakure Mukata Justin. Etincelle bakina umupira wo mu bitabo, akuraho, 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 akuraho uwo bita nde, uwo bita Nairobi ninde Misiri, uwo bita Vedaste Nibizi, Nibizi Vedaste akuraho.
Haipotei. Kina neza cyane bita Make Arthur Arakaza, subiza inyuma ka Hawadi. Hawadi, reka turebe, ashakisha Jedeo, shyira ku gituza, aradepoza pira biranga. Pira biranga kabisa. Kashingabo Didier, umunyezamu wa Sunrise, kina neza cyane, asubiza Jean d'Amour Meya ari kumwe na Ciza, mpira urarenga no kurengurwa n'ikipe ya Etincelle. No kurengurwa n'ikipe ya Etincelle. Katrebe Jedeo Bendeka, Amani Rutayisire, kina neza cyane nande Ciza Hussein, kina neza cyane na Mukata Justin, amukora mu maso kabisa, amukora mu maso avec karta. Arina aramuhamagara ati nyegera undebe, ati urihe, nyegera undebe. Aramubwira ati nyegera undebe kabisa. Ati nyegera undebe. Ni kufra Rutayisire Amani agiye kuba yikatamo. Amani Rutayisire, katurebe Rutayisire Amani, Amani Rutayisire, nimero 3 mu mugongo. Amani Rutayisire, mwamuzi anamwambia we Mfashingabo Ismail, bakia langoni wewe. Anakogota mkwaju, anautosha pira, pira kabisa, pira anatoka nje, ikiwa ni Etincelle tarusha. Pambano ni kali sana. Sunrise wanajiandaa wagomboe, lakini Etincelle wakasimama imara wakiwa na bao moja au wakiwa na goli moja ao, ambapo ni goli imefungwa na mchezaji kutoka DRC Congo, Gideon. Cheza vizuri Robert Mukongotya, Yafes Mbilu, piga mpira mbele kumtafuta nani? Anamtafuta Gideon Donga defensele. Hawadi akiwa ni bek kabisa, piga mzuri kutafuta nani? Kipasa Amani Rutayisire namba 3 mgongoni. Meya anarudisha kwa mganda, kwa Omu, kwa mchezaji namba 21 mgongoni akiwa anatoka Kenya. Uwambajimana leo akiwa anavaa ambande, rudisha, cheza nzuri. Wachezaji wa Etincelle wakiwa wanaonana vizuri, anajiendea Yafes Mbilu akiwa na gaga chini kabisa, mpira ni wa kurushwa. Mwamuzi wa katikati akiwa ni mwanamke, akiwa ni lefari wa kike, mwamuzi wa kike ambapo anaitwa Arine kabisa, akiwa anasikiliza mwenzake, ambapo anavaa vitu kulisikio, sijue inakuwa ni communication. Tunamwona mpira piga mbele kumtafuta, haipotei, anaukamata kama sungula huyu, anamwita Mark Arthur Arakaza. Mwamuzi anamwita, mwamuzi anaita Arthur, inakuwa ni autre carton, inakuwa ni kadi ya njano kabisa. Watu ambapo wanamwombea kadi nyekundu, mwamuzi anasema sio nyekundu. Huyu mchezaji huyu nani huyu goalkeeper akiwa ni mbingwa sana, ni rahia kutoka Burundi huyu, akiwa anaitwa Arakaza Mark Arthur, Mark Arthur Arakaza, ambapo jina yake anaitwa Haipotei. Unasikia akiwa anasema haipotei nini, ambapo haipotea. Watu wanaomjua wanasema ni kabumbu, ase kabumbu haimpotei langoni. Sunrise wanacheza vizuri, wanacheza vizuri, mpira unamfikia Sajati Niyonkuru, Piga cross ya mwili, anaitwa nani huyu mchezaji mfupi sana sambamba, anaitwa Kipasa, anaitwa Kipasa. We ukiwa unatuona ukiwa unasikia sauti nyororo hivi inapanda, piga pale, hakikisha ambapo kama ulishamaliza fa subscribe, we hakikisha kama ulishaifanya pale. Tuone Sunrise ni wa kupeperusha kabumbu, cheza vizuri kumtafuta Meya, sio Meya, nani anaitwa Vedaste Nibizi. Tuone nikiwa ni corner kick. Kona, unaona huyu, unamwona huyu kipa ambapo anaambia wajwere, mulikuwa wapi? Kama mungekuwa hii singekuwa kona. Ni kipa ambapo anaitwa Haipotei Arakaza Mark Artul. Sunrise, mwamuzi anasema ni foul, akiwa ni Alini anasema ni foul. Kuna mchezaji wa Etincelle ambapo amegaga chini na maona waganga wa Etincelle, wadektari wa Etincelle wanabeba matibabu. Kani matibabu gani? Wanaenda wanamtia bibalafu, nasema huyu anapona bana. Anasema huyu anapona wa eh? Unamwona sasa, unamwona coach Mwalimu Rajabu anamwambia Jedeo, wewe hivi unasimama ni vizuri, lakini ukisimama hivi vitakuwa vizuri zaidi. Mwalimu wa kipa unamwambia wewe endelesha kusema vile vile huku na yama njo unapatia msimamo wa Joel vile njo biko tone. Gedeon cheza vizuri, cheza vizuri Gedeon, ni pambano moja kwa moja kupeperusha ndani kwa ndani. Akamena Mtwe TV sio mwingine anakufikisha pambano. Shwaboy cheza vizuri. Nani Hawadi cheza vizuri, anajendea nani Flanka, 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 Flanka. Mwamuzi anasema Franka unakimbia, lakini hii mpira kakimbia haitapitisha risasi, mpira umetoka nje. Haya, naona mashabiki wa Etincelle, naona Etincelle Vision Fan Club, wenye timu Fan Club Etincelle kabisa, win to win. Kiwa naona Indashyikirwa Fan Club, njo ule mpira anapitisha mbele ya lango, piga kichwa kama kondoo, lakini mpira kabisa haikufata direction ambapo huyu mchezaji wa Etincelle amempa. Cheza vizuri Chiza. Chiza ni mjweri, Chiza hazeheki. Chiza hazeheki kumbe. Cheza vizuri Kipasa anapoteza mpira. Kipasa akiwa ni mchezaji kutoka Kongo, mchezaji mkali na mwana mchezaji ambapo anatoka kwa Joshua Nyango. Nani huyu? Alakaza nani? Anampita nani mkali huyu? Akiwa huyu namba 21 mgongoni, akiwa anaitwa Vedast, mpira anaopoteza. Sunrise ikiwa ni kipindi cha kwanza, lakini wamepigwa furushi yao ikwamo wazi. Etincelle furushi yao imeendamo kabisa bao. Dakika zinaendelea, dakika 31 za mchezo. Tunatarajia dakika 40 za mchezo, 40, 41, 42, 48, 43, 45. Tujue kama mwamuzi ataongeza dakika ngapi za mchezo, lakini hivi hivi kwa mchezo inaendeka, Etincelle inaenda mbele na songa mbele. Mpira ni wa kurushwa na Etincelle. Sio Etincelle. Huyu mabadiliko kwa upande wa Sunrise, namba 26 mgongoni na 25 Kwa upande wa Sunrise wanatafa mabadiliko, ikiwa ni mchezaji wa Kenya hakukuwa na mchezo mzuri. Huyu refa, huyu kocha wa Sunrise ambapo ni raia wa Uganda wanamuita Jackson Mayanja, anamwambia wewe haukucheza hivi ni vyenye nimekutuma, wende uikale wana, wende uikale wana, wende uikale wana. Katulebe, katuone, katurebe, katurebe. Swahili inakuwa nyingi hapa kabisa. Watu wanasema we shwaboya kama na mtu aujue Kiswahili. So unaona sasa machi naipeperusha 5 kwa 5 peruga Kiswahili. Tia pale laki wewe, tia hela pale. He, tulisoma. Kaambia kama mtu alisoma usikie unasema nini? Kusoma ni kusoma. Cheza vizuri. Akiwa ni beki wa kati sana, wanamuita Jordan. Mwaka uliopita alikuwa anachezea Muhazi United. Ilikuwa ni Rwamagana City, epi imebadilisha jina inaitwa Muhazi United. Mbele ya lango ya Etincelles. Sajati Niyonkuru anatosha. Tone ambapo ni ule mchezaji ambapo anaingia kulamprosa Mukongo cha Robert Sajati atakupiga krosi. Nilikwambia nani huyu mchezaji mkali, miaka 11 anacheza ligi kuu ya Rwanda, wanamuita Uwambajimana Leo kula, lakini wanamuita Kaunga. Kaunga inakuwa ni bugari ambapo yenye inatoka mumindi. Sasa huyu mchezaji anapenda kutumia hii chakula sana. Wachezaji wenzake alipata hii jina wakati alikuwa anachezea timu Rayon Sports, wakati walikuwa wilaya Nyanza, njoo alimpatia hii jina Uwambajimana Leo Kaunga. Mea Jadamulu. Jadamulu Mea cheza vizuri, Etincelle cheza. Jordan cheza vizuri sana, anamuita Frank, cheza sana Gedeon. Mwamuzi anasema alikuwa ameotea. Kuna watu hawajue kuotea ni nini. Mkinyarwanda ndio wanaita kurarira. Yarariye njo kuotea sasa. Hii ni Kiswahili kabisa. Kiswahili kamilifu. Kiswahili sanifu. Tuko hapa Umuganda, ni uwanja Umuganda. Mkinyarwanda ni stade ambapo ina jina la Kinyarwanda. Ikiwa ni Mkiswahili ni uwanja wa Salongo. Hivi Mkinyarwanda ni uwanja Umuganda. Wanakwambia zamani ilikuwa ni stade ya mawe. Pale nitawaonyesha stade pale kulikuwa tundu ya mawe pale. Sasa hii stade tuone mbele ya lango ya Etincelles ni hata le Mukongotya Robert. Robert Mukongotya. Robert Mukongotya akiwa anaachilia nguzo ya shot. Akiwa anawachilia kombola kali. Akiwa anawachilia misile ya shot. Akiwa anawachilia Katarina shot. Lakini mpira unapaa juu ya lango ya Arakaza Marco Arthur. Mchezaji mfupi sana anaitwa Sajati Niyonkuru. Mfupi sana, anapatia mwingine mfupi, anamuita Chiza Hussein. Anampatia mchezaji ambapo ni hafu beki, anamuita nani? Anamuita Rutayisire Amani. Amani Rutayisire cheza vizuri, anamtafuta mfupi mbele ya lango baba. Oh! Sijue nitamkwambia namna gani. Sijue ni mwamuzi anaamua kama kipindi cha kwanza kimemalizika. Lakini akiwa ni Etincelles ina wachezaji watatu wafupi. Etincelles ina wachezaji watatu wafupi. Kuna Kipasa, kuna Rutayisire Amani, kuna Sajati Niyonkuru, kuna Chiza Hussein. Ni wachezaji wafupi sana kabisa, ambapo wanafanya hapa difference kabisa. Etincelles inacheza mpira wa aina yake. Inaongoza kabisa, inaongoza dakika 45 za mchezo juu imefunga. Imefunga kabisa. Ngoja tuendelee kabisa.
Tutarajie kipindi cha pili, tutarajie mabadiliko ya walimu. Tunamtarajia Rajabu coach, tunamtarajia Jackson Mayanja coach wa Sunrise, ili tuone tutarudia kipindi cha pili cha mchezo. Usiwahi, usiende mbali nasi. Mimi nikaitwa Akame Naptwe TV nikiwa natangaza moja kwa moja kutoka kwe Akame Naptwe TV. Mimi njo sio ukiwa unanifanyizia subscribe, ikiwa kabisa ni heshima zako mzee, na kusema ni heshima zako mzee. Twende na pambano, tunatarajia dakika 45. Si pundi fundi mitambo nitarudi mimi wenyewe Shwa Boy. Okay. Hapa uwanjani Umuganda tunarudi 5 kwa 5. Uwanja hapa Umuganda kabisa. Kiwa unaona wanaanza tengeneza nyavu. Kipindi cha pili mwamuzi anaenda anaingia pale, anaona nyavu hazitegemei vizuri, anaona nyavu hazitegemee vizuri. Ukiona namaliza kuona nyavu zote kabisa. Upande wa Etincelle naona nyavu zinakuwa vizuri sana, nyavu zinafungika vizuri sana, nyavu zinafungika vizuri sana. Mwamuzi wa katikati kiwanjani, mwamuzi wa katikati kiwanjani, pambano linaanza. Pambano linaanza. Katurebe mbere Sunrise. Sunrise kabisa ukiwa wanacheza ili washambulie ngome ya Arakaza Arthur. Pira kaipachi, mpira akaipachi kabisa. Mwamuzi anasema kumekuwa faulo, akiwa ni goalkeeper Arakaza Makartul, ambapo anagaga chini ikiwa na matibabu hatujui. Daktari wa Etincelle tayari wameingia kiwanjani. Daktari wa Etincelle wameingia kiwanjani, ikiwa ni Mark Arakaza Arthur, akiwa ni rahia wa Burundi. Huyu ni rahia wa Burundi kabisa, Arakaza Mark Arthur, rahia wa Burundi, akiwa anapatiwa matibabu pale, anasimama Arthur Arakaza Mark Arthur. Unamuona mwenye mzigo wa timu akiwa anaitwa Hussein, akiwa ni namba 5 mgongoni. Huyu njoo kapteni, akiwa anamvala armband. Unamuona mwalimu kamilifu, akiwa ni mwalimu mzee wa kazi, baba mzazi, akiwa anaitwa Rajabu Bizumuremi. Akiwa ni Bizumuremyi. Wanamtafutisha Uwambajimana leo. Sunrise anacheza kwa Nibizi Vedaste. Tunamwona tapale kabisa akiwa anamtafuta Yafes Mubiru, lakini mwenyewe Arakaza Arthur akafikiria kabumbu. Anampatia Hussein akiwa anavaa armband. Sajati Niyongo, mpira unatosha, mpira unatoka nje, mpira ni kutoka nje, akiwa ni namba 17 mgongoni, anapandisha mpira akiwa anamtafuta Kijana huyu mpira hakugusa, mpira unatoka nje. Mpira ni wa kupeperushwa na Sajati Niyonkuru akiwa ni anavala namba 23 mgongoni, lakini ana kiwango cha mpira, lakini ni mfupi, lakini anacheza ufupi haumzidi. Cheza vizuri Msazizi, cheza vizuri Sunrise, anamtafuta team captain Uwambajimana Leo Kaunga, anampatia goalkeeper akiwa anaitwa Mfashingabo Didier. Kuna mwenzake akiwa anaitwa Mfashingabo Ismail, huyu anaitwa Mfashingabo Didier. Cheza vizuri Sunrise, Sunrise akiwa anamtafuta mchezaji wa raia wa Uganda akiwa anaitwa Robert Mukongoya. Robert Mukongoya akiwa anamtafuta Yafes Mubiru. Yafes Mubiru mpira anatoka cheza anaitwa Frank akiwa ni mkaji wa BJ, akiwa ni mkaji wa BJ. Yafes akiwa namba 9 mgongoni. Mpira ni wa kupeperushwa. Namba 9 mgongoni. Cheza vizuri sana Sajati Niyonkuru. Asema wewe ukiwa na ujanja lakini hakuna defender wa Sunrise ambapo amekugusa. We ni ujanja wako tu. Cheza vizuri Sunrise wana tembeza kapira ndugu yangu. Wanatambaza, wanasambalaza. Hapa tukiwa live Etincelle ilishafika kwa point 48. Ndio ni point 48.
40 ntabwo ari 48.
Si 40, 28. Asante kabisa. APR njo iko na 49. Point. Hii Etincelle ni 28. Kiswahili.
Igitego kimwe kikatunanira.
Asante sana. Akiwa ni president wa mashabiki wa Etincelle ananiletea hapa mai, anasema journaliste umekufa na kiu. Kona ya Sunrise. Tosha kabisa kapteni wa Etincelle akiwa na mwenye kitambala akiwa mwenye ambandi. Mtu akiwa na kiu akaona maji inateremuka kama huku nakula kabugali na nyama. Kiu ilikuwa inanifika mbali kabisa. Asante asante kwa imai, kwa maji safi. Kuna watu ambapo wakunywe maji wanasema hii maji ni ya kunoa mpanga. Ase sisi tutakunywa maji tukiwa tunazama katika bahari. Sijue kawa bahari wataipata wapi. Kawa wataenda lake Kivu watazama, ndio lake Muhazi watazama, lake Cyohoha watazama. Anapanda kipasa, kipasa Saja mbele ya lango, tia kwa kifua, bado ni hatari, bado ni hatari. Go! Pira inatoka, pira inatoka.
Etincelles wanafundisha hapa mpira. Etincelles wanafundisha mpira Sunrise. Etincelles wanafundisha mpira Sunrise. Harufu Beka wa Sunrise anamwita Jada Murme akiwa namba 22 mgongoni. Rudisha kabumbu, tafuta kumtafuta nani? Vedaste Nibizi aka Misiri anapanda mbele ya lango ya Etincelles. Hatari, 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 hatari! Etincelles wanarudisha kabisa, Etincelles wanarudisha. Etincelles wanacheza mpira wa kujihami, mpira wa wanaume kabisa, wanacheza mpira wa wanaume na tena sijue hehe. Ka Etincelles walishapata hela. Hela wanacheza kama furushi ya benki imesone. Piga chenga mchezaji defenseri wa Mkongomani wanamuita Howard, kiwa ni Sunrise. Sio Sunrise. Piga mpira mbele kumtafuta nani? Akiwa ni Jackson Mayanja mwenyewe anarudisha, akiwa ni nani? Akiwa ni Jackson Mayanja ndio anasimamia benchi wa ufundi, benchi ya fundi wa Sunrise. Cheza vizuri Jordan, mpira wanamtosha nani? Sunrise inapotea, anasema ukiwa unamchezea ndivyo sivyo, namba 9 mgongoni wa Sunrise. Cheza vizuri nani huyu? Sunrise wanasimamisha mpira ambapo Tone tafuta namba 20. Mwamuzi anasema wewe umepiga kabumbu, mimi si kuruhusu, mimi si kuruhusu, lakini wewe unacheza mpira eh? Tulia, tulia, tulia. Watu wanasema wewe jua nini umeamua tumia lugha ya Kiswahili. Leo nimeamua ni wa surprise. Etincelles wanashu mpira ni wa mpira ni goal kick. Jordan kina neza cyane, kina na Sajati. Sajati amushyira ku musosi. Uwambajimana rero Kawunga afata umurundi bita Franka, afata umurundi bita Franka amutereka kuri Nyabwishengwezi, kuri Nyarushengetwa. Huyu nani huyu? Akiwa ni Kaunga Uwambajimana leo miaka 11 ambapo anacheza mpira hapa kwa ligi kuu ya Rwanda, Rwanda Premier League. Fashingabo Didier, Uwambajimana Leo, kina neza cyane kabisa. Amani Rutayisire kina neza cyane. Chiza Hussein Mugabo, Chiza Goal! Mupira na biranga ntako atari yakoze mwanaume. Mwanaume ntacyo atari yakoze, mwanaume ntacyo atari yakoze. Mwanaume anamwachilia shot kali. Jua nini mwamuzi apane kona. Cheza vizuri, Amani Rutayisire chiza mpira unamponyoka, cheza vizuri, free kick, free kick avec carton, free kick avec carton, free kick avec carton, akiwa ni Uwambajimana Leo Kaonga mwenyewe niyo nkuru Sajati, mwenyewe niyo nkuru Sajati alikuwa alishangia, akasema hana chochote cha kufanya, anaamua kumtia chini. Robert Mukongotya yambaye nimero 20. Robert Mukongotya namba 20 pale kiwanjani. Iyi ni kufurahi igitego kabisa. Free kick, free kick, free kick moja murwa, free kick moja murwa kabisa. Free kick moja murwa. Rutayisire Amani akiwa ni mchezaji bora moja Etincelles, ina mchezaji moja bora kwa free kick akiwa anaitwa Amani Rutayisire. Jordan asimama kwa mpira, Amani Huseni